Na anaingia polepole, gari ambalo limefungwa vioo mpaka juu, hauwezi jua ni nani yuko ndani, lakini nimewatambulisha ya kwamba yuko na security yake. Ndio huyo amefungua mlango, security man, ndio huyo mzee mstaafu mwenyewe anakanyaka chini kwa madaha kabisa. Na mzee huyu, wacha tumsikilize. Haya, makofi! Moja, moja, mbili. Mzee Moi, karibu, karibu, hutubia watu yako. Karibu, karibu tena. Asanteni, asanteni.
Basi, first of all, nimefurahi kwa kufika hapa siku ya leo. Kwanza pigeni security yangu makofi kwanza. Huyu ndiye anachunga mzee sawa sawa. Bana lete mambo ya nyoko nyoko, atakubeba vibaya sana. Basi nataka kusema kwamba our chief guest ambaye ni Andrew Ndiema pamoja na mrembo, umeita majina yote, wacha niite tu Nelima. Hiyo Nelima inakuwa tamu kweli kweli, kwa sababu huyu jamaa alikwenda bila kuangalia mambo ya takataka ya ukabila, akakwenda katika Waluhya akachukua hiyo mrembo. Wapi makofi yake? Na ndio mara kwa mara nasema kwamba mambo ya ukabila katika nchi haifai. Watu wapendane wote. Na mimi nataka kushukuru Mchungaji Timothy, sijui amekwenda wapi, ameeleza mambo mazito kutoka kitabu cha Malachi, imekuwa safi kwamba Mungu awasaidie waone wajukuu, na hapana wajukuu cha rangi, wajukuu ambao watamtukuza Mwenyezi Mungu. Hapana ile wajukuu unasikia wanasikiza nyimbo za wamlambezi, wamnyonyezi, wamlambezi, unashindwa katakataka gani? Ni wajukuu ambao wataheshimu na kuogopa Mungu, na hiyo ndio maendeleo katika jamii yoyote. Na mimi nimefurahia sana kwa sababu mrembo yangu mmeangalia ni product ya Moi. Mimi mwenyewe nilisema kwamba watoto wa kike wasome. Asante sana Mheshimiwa Ken kunitoa airport na kunileta hapa. Pigia huyu mheshimiwa makofi. Asante sana. Asante sana. Thank you. Kwa sababu yeye ni rafiki ya Gideon sana. Basi ni vyema kuangalia hiyo. Nikaona watoto wa kike wasome, nikaanzisha Moi Girls Kenya mzima. Moi Girls, Moi Girls, Moi Girls, Moi Girls. Hata wengine wakaanza kusema ya kwamba Moi anapenda wanawake, nani hapendi? Kwa hivyo nataka kusema kwamba tusonge mbele na tuweze kuendelea katika mambo mengine. Hata umesikia hii mambo ya kusema oh, sijui I love you, sijui namna gani, na mtumishi amesema hapa, hiyo bila Yesu ni bure. Mtu anasema ninakupenda sana. Nilisikia mzee siku moja kwamba ninakupenda hata naweza kutoka juu ya miti nikaanguka chini, ama moto iwashwe niruke ndani. Siku moja mrembo akasema, basi nimekungojea hapa kwa kisiagi, kuja. Mvua ikaanza kunyesha, jamaa kukuja. Sasa kama unaweza ruka kwa moto, mvua inakuzuia kufika namna gani? Takataka hiyo, hapana mapenzi. Kwa hivyo lazima tukue na ile wokovu na mapenzi ya Yesu. Basi sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu ya corona. Najua corona iko na mambo iko ya hapa na pale, but commissioner anajua niko area, kwa hivyo hakuna shida, lakini tunajua corona iko sasa hivi, lazima tufanye haraka haraka kidogo. Wacha nilete mtu mmoja atusalimie. Shika hii kijana, nitakuongeza mshahara.